Rais William Ruto ameashiria upo uwezekano wa kufanya kazi na kinara wa ODM Raila Odinga, kwani tofauti zilizoko kati yao ni za kisiasa tu ambazo zinaweza kutatuliwa mara moja. Aidha, Ruto anadai kuwa Raila pekee ndio mwanasiasa ambaye ana sura kitaifa katika uongozi, akiwasuta wenzake katika NASA kama viongozi wa kikabila. Kadhalika, Ruto amesisitiza kuwa tu radhi kuondoka Jubilee na kukitia chama cha UDA iwapo atasukumwa zaidi. Ripota wetu wa masuala ya siasa Kennedy Muriithi ana maelezo zaidi.
Huenda naibu wa rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga wakashirikiana upya katika kinyang'anyiro cha mwaka wa 2022. Mara ya mwisho wanasiasa hawa walifanya kazi pamoja ni katika uchaguzi wa mwaka wa 2007 kabla ya kukosana kisiasa. Hii leo katika mahojiano ya redio, Ruto alipoulizwa iwapo angefanya kazi na Raila, aliashiria upo uwezekano.
Watu wengi wanaona ya kwamba niko na tofauti ya kimawazo na former prime minister. Yes. Haya ni tofauti ya kisiasa. Lakini mahali ninakubaliana na former prime minister, yeye kama vile mimi tunaamini katika chama ya kitaifa.
Hapa Ruto akionekana kumsuta Rais Uhuru Kenyatta anayeonekana kuwa mwenye harakati ya kuwavuta karibu baadhi ya viongozi wa vyama wenye ushawishi mkubwa katika maeneo watokako. Miongoni mwao ni vinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, wa ANC Musalia Mudavadi, Moses Wetangula wa Ford Kenya na wa KANU Gideon Moi. Hapo jana rais pia alikutana na magavana kutoka Pwani katika ikulu ya Nairobi. Licha ya kuhudhuria mikutano kadhaa, Odinga ameonekana kujitenga na mpango huo, huku akishikilia kuwa mpango wa handisheki ulikuwa kati yake na Rais Uhuru Kenyatta, huku akiwataja wengine kama wanaojipendekeza na kujilazimisha handisheki isiyowahusu.
Kuna msukumo mkubwa saizi. Ford Kenya inaambiwa lazima iwe chama ya watu wa Western. ANC iwe chama ya watu wa Western. Watu wa Western wote mendeni pale. Hii ingine ya Wiper ikuwe chama ya watu wa Ukambani, endeni pale. Kuna sasa wanasukumwa wengine, nyinyi watu wa Coast endeni tengenezeni chama ya Coast. Lakini hawa ambao wanawaambia endeni mtengeneze chama ya kabila, kwa sababu ukianza safari ya kugawanya watu hautajua mahali ya kusimamia.
Kwa mujibu wa Ruto, iwapo msukumo huu wa kuwataka viongozi wajisitiri katika ngome zao za kikabila utazidi, hatakuwa na budi ila kukihama chama cha Jubilee na kushirikiana na wanasiasa ambao wana maoni kama yake.
Ikifika hapa mbele na kusiwe na vile ya kuelewana, basi tutachipanga na chama ya UDA.
Kennedy Muriithi, NTV.